Anamaliza kuwagawia, alafu anasafiri. Akwambia nendeni mkafanye biashara. Sijui kama tunaelewana.
Amina.
Sasa kama nilivyosema, tofauti ya umaskini na utajiri inatokana na mawazo yetu. Huyo aliyepokea hizi mbili akawaza, mpaka bwana wangu arudi, hivi amenipa mbili, nizifanyie biashara, nizitunze, na kwa nini amenipatia alafu akasafiri? Je, nikifanya swala la kuzalisha, kutafuta riba, nikapeleka kwa wale wanaoweza kukopesha na kuweka ongezeko kidogo, bwana wangu atakapokuja si atanikuta nimepata ya kwake, itakuwa imerudi na faida nitakuwa nimepata. Wazo lake akaliingiza kwenye utekelezaji, akaenda kutekeleza. Mwenye tano na yeye akashika wazo, akaenda kutekeleza. Huyu mwenye moja akashika wazo, akasema huyu bwana amenipa talanta yake, huenda ametaka nimtunzie mpaka atakaporudi nimpatie iliyo ya kwake. Sasa natakiwa niitunze vizuri sana. Yaani kitu kizuri alichofanya pale ni kuitunza vizuri. Akaiweka kwenye leso, akaifunga kabisa na akaenda akaichimbia chini isije kaibiwa, na ameifunga vizuri, bwana wake aikute iko salama. Kweli ukiona walipewa pesa kwa wakati mmoja na bwana alisafiri kwa muda ule ule na alirudi kwa muda ule ule waliopewa wote. Aliporudi analeta oda, anasema sasa naomba mnirudishie nilichowapatia. Hapo hajasema nataka mniletee na faida. Usome tu vizuri. Jamaa anakuja mwenyewe ndo anatoa wazo lake. Bwana, uliponiachia talanta na niona ni vyema niipeleke kwa watoao riba au niifanyie nini biashara. Na nilipofanyia biashara kwa uaminifu wangu sijaichakachua, sijachukua chochote, ya kwako hii ya hapa na faida iliyopatikana ni hii. Bwana alilaumu? Hakulaumu? Hakulaumu. Alifurahia, aliona wewe una akili sana. Mwingine naye akaja akaleta wazo lake alilolifanyia kazi, akarudisha ya bwana wake, akaleta na faida. Bwana alifurahi. Huyu anakuja anarudisha maneno yale yale ya uaminifu kabisa, lakini ya kutokuzalisha. Mimi nalitunza vizuri, na tena nalijua wewe utakagi faida, wewe ni mtu mgumu, wewe unavunaga tu mahali ambapo usipopanda. Kwa hiyo niliitunza sana na nimeileta hii jinsi ilivyo, chukua iliyo ya kwako. Bwana wake alisemaje?
Akasema
Aha.
28 anasema ama ni 27, 26. Bwana wake akajibu, wewe mtumishi mwovu na mvivu,
Mtumishi mwovu tena mtumishi mvivu.
ulijua kwamba ninavuna mahali nisipopanda na kukusanya mahali nisipotawanya mbegu.
Kwa maneno yako haya hayo unasema unanijuaga mimi navuna nisipopanda na nisipotawanya mbegu. Kumbe ulitakiwa wewe sasa uniletee kutoka huko. Nitaka nipokee kutoka huko.
Vyema basi, ingekupasa kuweka fedha yangu kwa watoa riba,
Ndiyo. Ili kupasa uweke kwa wale watoao riba,
ili nirudipo nichukue iliyo yangu na faida yake.
ili nitakaporudi nichukue hii ya kwangu, mtaji wangu, na nichukue na nini? Na faida. Kilichomtokea ni nini?
Anasema basi mnyang'anyeni hiyo talanta,
Mnyang'anyeni hata hiyo talanta aliyonirudishia ya kwangu.
mkampe yule mwenye talanta 10.
Sasa tumuongezee yule aliyezalisha 5 zikawa 10,
Kwa maana kila mtu aliye na kitu atapewa zaidi,
kwa sababu kila mtu aliyezalisha aliye na kitu ataongezewa
naye atakuwa navyo tele.
na tayari atakuwa navyo tele.
Lakini yule asiye na kitu,
Na yule ambaye hana kitu asiyezalisha,
hata kile alichonacho atanyang'anywa.
hata hicho alicho nacho kidogo atanyang'anywa.
Nanyi mtupeni huyo mtumishi asiyefaa nje,
Kamateni mtupe nje kabisa, huyu mtumishi hafai kwenye ufalme wangu,
kwenye giza, mahali ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno.
kwenye giza, mahali ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen. Amina.
Na nikasema hivi kwa mujibu wa somo hili kwamba kila mtumishi anahitajika kuwa na kazi yake ya kufanya, kuanza au kuwa na chanzo cha mapato. Haijalishi ni mtaji kiasi gani, haijalishi ni shughuli gani unafanya. Neno la Mungu limetusaidia kwamba kila kazi aifanyayo mtu ina nini ndani yake? Ina faida.
Faida.
Kila kazi unayofanya.
Iwe ya kulima mashamba, iwe ya kufuga kuku, iwe ya kufuga njiwa, kazi yoyote unayofanya ina faida. Hakuna Biblia inamruhusu mtumishi kukaa tu bila kazi ya kufanya. Huo ni uzembe na tena ni uovu. Mungu analenga tuweze kuwa na kazi ya kufanya ili turudishe faida.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi sikuhubiri kiroho faida ya kuleta watu kwa Mungu, kwa sababu sio somo langu hilo. Nazungumzia faida kabisa yenye manufaa ya kuzalisha fedha, aidha rasilimali vitu, kwa sababu bado tunavihitaji kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu tunavihitaji, tunahitaji vitu, tunahitaji fedha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na unaweza kuona kwa nini ni kama Mungu aliweka fumbo, lakini alitaka tutumie akili zetu. Alipoumba Mungu hakuumba fedha, lakini alitupa akili ya kugundua nini kifanyike ili tupate fedha. Si ni sawa? Kuna mahali kwenye Biblia Mungu aliumba fedha?
Hapana.
Aliweka tu rasilimali maarifa, tutumie ufahamu wetu, nguvu ya ufahamu wa kiungu, tugundue kwamba kumbe fedha inahitajika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huo mtindo uliokuwepo wa kubadilisha, unataka Biblia, mimi na Biblia, wewe una kiti, nipe kiti, nahitaji kiti, nikupe Biblia. Au mtindo huo ulishaisha. Unataka udaga, mimi nikupe mtama, ulishaisha. Na fedha inahitajika. Mwambie mwenzako na fedha inahitajika.
Amen. Na fedha inahitajika.
Kwa hiyo unahitaji kutumia akili yako, nifanye nini nipate fedha, ambayo fedha sasa ni thamani inayoweza kununua kitu chochote. Fedha itakusaidia kununua kitu chochote unachokihitaji au ambacho ni hitaji kwa wakati huo au wakati ujao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu atubariki sana.
Amina.
Dakika mbili tu kama kuna swali lolote, sijatoka hapa, japokuwa kuna muda wa maswali, lakini na dakika mbili. Karibu mzee.
Asante mtumishi, nashukuru. Kuna mahali sijapata reference nzuri ya wapi, kwa maana wanasema ukitaka kwenda kukopa, wengine wanasema usiende kuchukua mkopo, kwa maana ule mkopo una riba na riba ni dhambi kwa Mungu. Sasa lakini katika andiko hilo naona huyu mtumishi au mtumwa wa tano anaambiwa alienda kuzika hela yake mahali ya bwana wake. Kaona huyu bwana ni mzuri sana, hela ile isiitumie vizuri, akamwambia yeye alikuwa yuko kwanza na mimi, lakini swali langu linakuwa huyu alipomjibu, bora ungenipeleka kwa watoza riba ili nikapate hela yangu niliyokupa wewe na faida kutokana na riba. Hapo hilo somo lina ufafanuzi gani tofauti na ile inayokataza kuchukua riba kwamba riba ni dhambi, au huwa ni Kiswahili tu? Maana huwa nasikia wengi, usichukue na riba ni dhambi. Kama nyumba yetu ya tatu huko wanasema benki yetu ukipewa mkopo tu hutakiwi kuleta riba, riba ni dhambi.
Katika maandiko kuna kipengele kinafuata kinaturuhusu kukopa. Sasa unapoenda kukopa yule anayekukopesha, Biblia imesema, wanasoma lile andiko nasema, nanyi mtakopesha wala hamtakopa.
Hamtakopa.
Naelewa? Lakini hakuna mahali imesema nanyi mtakopa wala hamtadai riba. Nanyi mtakopesha wala hamtadai riba. Ni kanuni au taratibu uliowekwa ili kuweza kuzungusha hiyo fedha. Na dhambi inakuwa dhambi pale inapokuwa sio makubaliano mliokubaliana katika utendaji au utekelezaji. Aidha inakuwa dhambi pale inapokuwa kwa masharti ya kuabudu.
Yaani nakupa pesa yangu hii, sasa ukija utakuwa unanipigia magoti. Au aidha mtu anakwambia nirudishie, nakupa 100,000, utanirudishia 200,000. Sasa ni wewe kufikiri lengo lako la kukopa ni kufanyaje? Ni kwenda kula au ni kwenda kuzalisha? Kama ni kwenda kuzalisha, 100,000 utairudishaje? Ndio anasema kausha damu, si ndio wanazungumza wamama kwamba kausha damu. Sasa wewe unakopa laki alafu mtu anakuambia nirudishie 200,000. Si anataka kukuua tu. Si na wewe tumia akili zako uache. Lakini makubaliano ya kwamba unachukua hela utanirudishia kiasi kadhaa ambacho kimebalance na unakiona kweli wewe shida yako itakuwa imeenda vizuri na hiki utakipata, hautauziwa kitu chako ulichoweka rehani. Sio dhambi. Sasa hatuwezi kutafsiri vibaya, lakini tunaweza kusema ni hali labda wanatafuta utakatifu zaidi, neno la utakatifu, kuonyesha kwamba Mungu hadai riba. Sasa kwani Mungu unalinganisha na mwanadamu? Mungu anatudai riba sisi? Mungu anapungukiwa nini? Mungu yeye anatupatia bila nini? Bila riba. Sisi tunachotakiwa kufanya kwa Mungu ni heshima na kukumbuka kile Mungu alichotutendea. Mungu hawezi kutudai riba, hapungukiwi, hachelewi muda kwamba umenicheleweshea pesa yangu hii, ningekuwa nimefanya hivi na hivi. Hayo mambo ya kukimbizana na muda yako kwa mwanadamu. Kwa hiyo hakuna dhambi endapo umekubaliana na unatakiwa uaminifu. Amekuvusha na wewe mvushe kwa pesa yake aliyokupatia. Hakuna dhambi, hakuna wala andiko linalozuia hiyo. Ila linatuzuia, andiko tutalisoma baadaye, linatuzuia kuchukua mkopo mkubwa. Maana kumbuka, inasema unapokopa unakuwa mtumwa wa aliyekukopesha. Kwa hiyo manake ukishindwa kulipa, yuko tayari kukwambia utakuwa unakuja kuniabudu, au anakufanyia kama alivyofanyia yule mke wa nabii, anakuchukua wewe au watoto wako, unaweka bondi, anawachukua. Sasa thamani ya vitu haiwezi kulingana na thamani ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe tu unatumia akili hii, riba iliyotajwa iko balance, haitasababisha watoto wangu wawekwe bondi, haitanifanya niwe mtumwa kumpigia magoti. Hiyo tu akili yako inaweza ikaamua. Mungu atubariki. Wewe tusimame, mnipungie mkono kama umenielewa. Mama hivyo nipungie mkono. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Ninapotulia, Roho wako Mtakatifu aendelee kuzungumza maneno haya Bwana, ambayo yanahitaji ufafanushaji kama neno lako linavyosema ya kwamba kufafanusha kwa neno la Mungu, kufafanushwa kwa neno la Mungu kunapofanyika kwa usahihi huleta nuru na kuondoa hali ya kutokuelewa kwa yule asiyeelewa. Tunaomba neema yako katika ufafanushaji wa kila mtumishi wako atakayesimama hapa, atusaidie kama watumishi wako uliotupatia nafasi kusimamia wengi walio na mahitaji, walio maskini, walio yatima, walio wajane na wote Mungu ambao wanahitaji zaidi, hasa katika mahitaji ya kimwili. Maana kiroho Bwana umetusaidia, na hata sasa umetusaidia, umekuwa Ebeneza, tumekujua kwamba wewe ni mtakatifu na imetupasa kuwa watakatifu kama ulivyo. Tusaidie Bwana sasa katika maisha yetu. Tumekuwa na nguvu na kuteka vitu vingi katika ulimwengu wa roho, vitu katika ulimwengu usioonekana, lakini bado Ibilisi anaziba nafasi za ufahamu wetu kuhusu vitu vinavyoonekana, hasa rasilimali fedha, rasilimali vitu na kila mazingira ya kufanikiwa, e Mfalme, ili kuondoa amani ya maisha yetu. Tusaidie sasa Bwana katika siku hizi chache, Roho Mtakatifu kazungumze nasi kutufungua ufahamu, maana hakika Bwana umesema na mtumishi wako Isaya, naye amezungumza na watu wako, na leo anasema na sisi kupitia neno hili ya kwamba ndiwe Mungu pekee mkombozi wetu uliyekomboa Israeli, unayetufundisha hata sisi ili tupate faida, na utuongoze katika njia itupasayo kuifuata, ili Bwana amani yetu ikapate kuongezeka, hata uzao wetu kaendelee kufurahia Amani na utoshelevu katika mahitaji ya kiroho, kimwili, kielimu, kijamii na hata kiuchumi pia. Tubariki Bwana, ukitufungulia milango ya kufanikiwa ili tuweze kutumikia kwa hali na mali. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen.